Gambo. Gambo. Vipi mzee, umeamkaje leo?
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi napenda kuuliza swali la nyongeza kwa maana ya kwamba tunafahamu changamoto ya walimu wa sayansi kwenye jimbo la Arusha mjini ni kubwa sana na hata kwa nchi nzima. Je, serikali ina mpango gani wa kuja na mkakati madhubuti wa kuondoa changamoto ya walimu wa sayansi kwa nchi nzima?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa jimbo la Arusha mjini, swali dogo la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba mpango wa serikali namba moja ni kuajiri ajira mpya ambazo sehemu kubwa itakuwa ni kuchukua walimu wa science. Lakini mpango wa pili ni kuhakikisha kwamba sasa hivi sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tukishirikiana na Wizara ya Elimu, matarajio yetu ni kuanza kuwatumia walimu waliomaliza ambao watakuwa wanajitolea wenye professional hiyo kuhakikisha kwamba tunaondoa hiyo changamoto. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba masomo ya science tunapata walimu na vifaa vile vile ili kuhakikisha wakati wote yanakuwa yanafundishwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hanche.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali inaonyesha kusuasua kwa ufanisi wa mifuko hii, na ni tangu bunge la 11 tumekuwa tukizungumza kuhusu kuunganisha mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, mifuko ya ujasiriamali na nini. Je, ni ipi kauli ya serikali kwa kutumia muda mrefu kiasi hiki? Wanasemaje kuhusiana na kuharakisha mchakato, kwa sababu ni fedha za serikali zinazoenda huko?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Nusrat Hanje mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, serikali tumeshaanza na tumeshafika hatua ya mwisho. Naamini katika mwaka wa fedha ujao kutakuwa na taarifa kamili ya nini mfuko upi utapunguzwa, kwa sababu tuna mifuko zaidi ya 72, lakini katika hiyo 9 ni ya sekta binafsi, 63 ndio ya serikali. Kwa hiyo tunaanza kwanza hii ya serikali 63, tuone namna gani tunapunguza ili iweze kuwa na tija kama ambavyo bunge lako limeendelea kushauri. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.